Elewa kila Jumatatu ndo utaratibu wetu eh. Tupo na professional DJ Dare kutoka Kings Music, tayari tupo na Tommy Flavour mundani pamoja na Vanilla, kijana mwingine ambaye ameungana na timu ya Kings Music. Ba vipi bwana, mshikaji wangu bwana?
Kupoa sana.
Mko sawa sana. Wakati naona una tease ngoma yenu Wine for Me uko na Vanilla, nikaona clip ya kwanza supermarket, watu wanaua sana, nikajua ni kipande ambacho kimechukuliwa kwenye video kidogo, tukiwa tunasubiri.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Sure.
Clip ya pili nikaona mko parking au sio bana, ma basement nini, nikasema "Ah, hii video iko vipi sasa?"
Yeah. Mm.
Lakini ni verse inaisha na kuondoka.
Yeah.
Nieleze strategies ambazo mmetumia katika promotion ya wimbo huu mpya. Nimeona kitu fulani hivi kama mmetusumbua kidogo.
Kwa sasa hivi tunajaribu kuangalia upande wa mitandao kwa sababu watu wengi sasa hivi wana focus na mitandao kwa sababu mitandao ndo jicho au naweza kusema ndo dirisha sasa hivi katika swala la kibiashara. Kwa hiyo kwa upande wetu tumejaribu kuinvest katika ubunifu wa kutengeneza video tofauti tofauti mbalimbali kwa ajili ya promotion za TikTok, wapi, Instagram. Yeah, lakini kuna strategy zingine nafikiri meneja atazielezea hapa jinsi gani tunaimaliza hii kazi katika upande wa promotion. Lakini kwa sasa hivi kwa kwanza tumeanza na hizo challenge tofauti tofauti, video clip tofauti tofauti tutazifanya na zipo nyingi sana. Yeah.
Mi nimeshtushwa na ujio wenu, sikutegemea ingekuwa haraka hivi, ingawa nilikuwa nafikiri kwa sababu wewe ni mwandishi mzuri, umeandika ngoma nyingi, Vanilla ndo usiseme.
Nashukuru. Yeah. Yeah.
So sikuwa najaribu hata kuwawaza kama mkikutana pamoja itakuwaje, lakini ghafla hawa hapa wamefika.
Yeah. Yeah.
Imekuwaje Vanilla? Tuelekeze kidogo. Pana Abdu pale, pana K Tuga, lakini naona ninyi mnaruka pamoja sana, mnaendana vitu vingi.
Yeah, kwanza unajua Tommy kama mnavyojua Tommy ni msanii mkali na ana magoma yake, mwandishi mkali. Kwa wakati tunafanya Only One King, kuna project nyingi sana ambazo tulikuwa tunajikuta mimi na Tommy yani tunashirikiana kwa, yani unajua bond ilianza mapema sana mimi na Tommy. Kwa hiyo baada ya Only One King ndio hivyo tukafanya kwanza Tommy alikuwa anafanya hii ngoma ya Wine for Me.
Okay.
Kwa hiyo nikaa nimemuomba. Sasa unajua lazima kidogo bro, naweza nikaua humu.
Naelewa. Nakuelewa sana. Yeah.
Na yeye anaga bana anakuambia fresh.
Ah, kwa ni wimbo ambao ulikuwa upo tayari wa Tommy, ulikuwa unaumiliki muda mrefu tu.
Yeah, kwa kuongezea labda naweza kusema ulikuwa ni wimbo ambao tulibidi tumpe brother Alikiba kwa ajili ya kujazia kwenye list yake ya albamu yake ya Only One, Only One King.
Okay.
Lakini baadaye katika list ile tukaona mbona kama kuna nyimbo kali tayari zishatimia, hii nyimbo tunaweza tukadili nayo sisi wenyewe. Kwa hiyo
Tukajipakulia minyama.
kwa hiyo brother Ali akaibariki akasema nyie nendeni nayo tu, ingieni nayo mjini. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ipo pia kwenye, naweza kusema ipo kwenye albamu yangu. Kwa hiyo watu waitegemee pia kuiona katika albamu yangu ninapoitoa, wategemee kukutana na collab hiyo. Yeah.
Noma sana bana, kazi nzuri mno.
Nashukuru sana.
Walikuwa wakisema wale watu ambao wamemiss R&B fulani hivi sasa wanapata auheni kusikiliza mziki tulivu kama huo.
Yeah. Yeah.
Hapo hapo kwenye R&B hapo.
Kabisa kabisa.
Hapo hapo kwenye R&B. Kuna kitu ambacho mimi nataka nikifahamu kutoka kwa Tommy. Mziki wa R&B it's like kama vile sio sana sasa hivi watu wanafanya. Sijajua ni kwamba hauna impact kibiashara au vitu gani kama hivyo, lakini pia ushirikiano wa wasanii wa R&B like wewe tuko na Ben Pol, tuko na nani mwingine anafanya R&B, Steve R&B. Unajua eh? Yaani kuna ushirikiano fulani ambao hatuoni.
Kina Medicine.
Yes, hatuoni kwa wasanii wa R&B. Kuna kitu gani kipo hapo?
Mi nafikiri ni katika hali tu ya wasanii wenyewe labda katika kujitafuta na nini. Unajua, kwa sababu huwezi kumlaumu msanii fulani kwa nini hayuko karibu na mimi nini, kwa sababu huwezi jua yeye mwenyewe naye anajipambania vipi au anajitafuta vipi. Lakini kwa kuongezea tu ni kwamba labda ni kwa sababu hawajatoa, unajua ni sound kama unavyosema, ni sound fulani ambayo haina nyimbo nyingi sana kwenye playlist, labda maklabu au wapi au nini. Kwa hiyo hata wale wasanii kutoa toa nyimbo hawatoi na nini, na ndio maana hata ushirikiano katika industry umekuwa ni kidogo sio ule mkubwa. Lakini kwa kuongezea labda naweza kusema tupo pamoja. Kwa mfano kama mimi Ben Pol naongea naye sana. Wasanii wengi wa R&B nazungumza nao tu vizuri, sina noma nao. Kwa hiyo mimi naamini bado umoja upo, lakini tunaibidi tupush zaidi, tutoe miziki mizuri kama hii.
iendelee kufanya vizuri. Nafikiri watu watazidi kutuelewa zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
We kaka, subiri kwanza we kaka.
Haya, niambie.
Ili ni la Vanilla ili. Yes, Vanilla alikuja hapa, mimi ndo nilimpokea, tukapiga story, tukatambulisha EP na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna watu wakauliza, jamani, Vanilla ni msanii mpya lakini mbona hajaja kutushtua nywele rangi vidani vidani vingi, vyeni vyeni, mapete pete. Yaani Vanilla yuko zake tu kama mimi.
Hivi tattoo ana eh?
Yes, sana dana tatu. Yaani amekuja zake tu kwamba Vanilla huyu hapa jamani, nyinyi mpokeeni mumsikilize na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukawaambia like watu wasiwe na picha moja juu ya wasanii ambao wanakuja wapya?
Nadhani kwa sasa nikiongelea mi binafsi ni kwamba yani hiyo kuwashtua, ningependa washtuke na mziki zaidi, yani kwamba washtuke na mziki wa Vanilla, wa concentrate zaidi kunisikiliza katika upande wa muziki. Kuhusu fashion, sijui tattoo, sijui na nini, hayo ni mambo ambayo umeshajipata sasa, unaona hiki si sawa, hiki si sawa, hichi naweza nikafanya, mashabiki zangu wanaweza akakipokea.
East Africa Radio.
Kwa hiyo sasa hivi tunaishi kwenye mziki tu kwanza. Yeah.
Hivi jamaa gani? Jamaa gani? Sisi kuku tumekula kuku, au sema tunajua, au sema mbuzi, kondoo na mpaka wengine wanakula kitimoto na nini.
Yeah.
Sasa hii ipi? Eba, swali ndio lilikuwa linaulizwa hapo. Naomba useme kitu Tommy, tukaisikilize kazi kwa mara ya kwanza hapa Planet Bongo.
Okay, bana, na ningependa kuitambulisha kwa mara ya kwanza kazi yetu mpya nimefanya na Vanilla, inaitwa Wine for Me. Kwa hiyo ningependa muendelee kurequest sana hapa kwenye kipindi chetu pendwa Planet Bongo, kiruke sana.
Yeah.
Kwa hiyo nawapenda sana, sikilizeni mziki mzuri. Yeah, tuenjoy kusikiliza mziki mzuri.